Season 2, Day 6. Day 6.
Bakiza Jumatano na Alhamisi.
Yaani sema mtu anayepika chai angefanya kama siku ile sio po alivyofanya huyu Salizi ingekuwa unyama sana. Yaani asubuhi maandazi kwa tayari hivyo tu.
Wewe mwenyewe tu utachagua uwanja mazoezi ndo ule au ule ndo uwanja mazoezi.
Ya unachagua wenye mazoezi
Kama nilipika saa 9.
Wenye mazoezi.
ya siku ile ya ulikanda unga usiku. Ya
Maandazi ya mwisho nipika wewe?
hatari uliona?
Ndo maandazi.
Yale around yale ukiligusa hivi.
Ya ndo
Haya maandazi makali.
Sasa haya mkali unasubiri nini? Hayo maandazi.
hayo maandazi
Shemeji yangu li.
Hayo ndo
Kapika shemeji
hayo
maandazi.
yangu lizi.
Hayo ni maandazi.
maandazi yako hivi.
Kapika shemeji yangu lizi haya maandazi.
Hayo maandazi.
Hilo rosti lake.
Ah, tena umeona usafi. Shemeji yenu Sabrina ndo kafanya usafi. Bwana aje.
Huo usafi.
Sitaki muangalie juu, nataka muangalie chini kwenye saki.
Ah, chini. Huu ni usafi.
Haya, huo ni usafi.
Kama hapo pameweza kusafishwa hivyo haya.
Huo usafi.
This is Uncle Bingwa. Uncle Bingwa
Apingwi.
Hans Poppe,
Anko Bingwa.
sauti yako imesikika.
Nashukuru sana Anko Bingwa.
Naomba wote tushuke chini. Waambie waliokuwa juu au mliopo juu wakati huu, naomba tukutane chini. Kazi ndo inaanza.
Anko dhambi zake tunayo. Wala hapingiki.
Dhambi zake tuzibebe sisi.
Kali wenu Nairobi, najua mna ligi yenu.
Naoa. Li.
Mnaligie.
Mnali.
Najua mna ligi yenu na kombe lenyewe ni Liz Montana. Waswahili wanasema ombeni nanyi mtapewa.
Na!
Imeisha.
Ziende kwa wote wenye majina yanayoanzia na Halima, bila kusahau majina yote au watu wote wenye majina ya Elizabeth.
Eliza umeweza! Eliza umepoa! Dhambi zenu tabeba sisi kama shemeji.
Chatu Mandota, Chatu Mandota, milioni 2 mahari na kuhusu.
Nimetoa bingwa. Nikitoka naoa, natoa baba. Nitakaza mpaka milioni 2.
Sawa, tutaanza kufanya games au tutakwenda kufanya games 2 nje, lakini kabla ya kutoka nje napenda niwape tahadhari maeneo gani tunapaswa kuyatumia vizuri. Ukitoka nje, eneo unaloruhusiwa kufanya chochote unachoweza kuanzia uwanja wa basketball kuja mpaka eneo la mlango wa kuingia ndani. Eneo lingine ni sehemu ambayo tunaita chilling zone. Iko juu pale, kuna viti kadhaa, pembeni kuna kama kijiko, ndo maeneo ya msingi unaweza kwenda kuchill wakati nitakapowapa ruhusa ya kwenda kuchill nje. Chini ya mti, nyuma ya tanki la maji, sio ruksa kwenda kukaa maeneo hayo. Tukirudi ndani, vyumba vifuatavyo vitatumika kwa ajili ya kulala tu. Chumba cha wadada, chumba cha wakaka kile cha kwanza baada ya kupandisha ngazi upande wa kulia, chumba cha wakaka mkono wa kushoto pia kinatumika kwa matumizi ya kulala tu. Nitatoa maelekezo mengine sehemu ambayo mtaruhusiwa kwenda kuchill na kupiga story, kwa sababu Anko Bingwa atatoa ruksa maalum ya washiriki wote kutumia eneo lote la nyumba liwe ndani au nje. Kwa endapo utajisikia kwenda kukaa nje kupiga story, ni maeneo gani ambayo unapaswa kukaa, basi utakwenda kukaa. Maeneo ya nyuma kwa ajili ya kufua na kuanika yatakuwa yanaruhusiwa kutumika kwa ajili ya shughuli hizo tu, na taratibu zinaendelea kubadilika. Anko Bingwa,
Hapingwi.
naona tumepoa. Anko Bingwa,
Hapingwi.
heshima kwa wote waliojibu kwa ufasaha. Ruksa pekee ya mtu ambaye anaweza kufanya chochote au kutofuata kile wenzake wanachokifanya, kama ni mazoezi, games, yeye anaweza kupumzika, ni Sofia Ameloa peke yake, kwa sababu hali yake ya kiafya inahitaji mapumziko zaidi. Kwa hiyo Sofia Ameloa, umekaa kwenye ngazi, kama unahitaji kwenda kupumzika unaweza kurudi, kama unahitaji kwenda kukaa nje upigwe upepo, ruksa. Nahodha utalizingatia hilo na Sofia apewe huduma stahiki wakati wote kutoka kwa washiriki wenzake. Lakini vivyo hivyo kwenye sanduku la huduma ya kwanza kuna dawa za aina chache ikiwemo painkillers pamoja na dawa za mafua. Mlikuwa mkihitaji dawa za mafua au dawa ambazo zinapelekea kupata mafua na kikohozi, basi dawa zipo. Fungua kisanduku, utasoma na zimeandikwa kabisa ni ngapi mara ngapi, yaani unakunywa ngapi kwa siku mara ngapi. Yes, tutaanza game ya changamsha bongo kabla ya kwenda games za nje tukiwa hapo hapo ndani. Nyuma yenu au kwenye ukuta mweupe ambapo kuna picha za washiriki wote, naomba tuzitazame kwa makini. Horizontal line ziko picha 6, Au unasema mstari mmoja zipo sita, mstari uliosimama wima zipo picha nne. Kwa maana hiyo tuna mistari minne, picha sita. Kila mmoja ameziangalia vizuri na anajua position ya picha yake ilipo. Hiyo ni game ya chemsha bongo. Rio, naomba usimame juu, sogea eneo la picha. Suli, naomba kaniletee kitambaa kilichoandikwa bingwa kwa ajili ya kuficha macho. Naomba utumie haraka kidogo. Rio, simama vizuri, angalia picha kwa makini. Max Special utajiandaa, Kali wenu utajiandaa, Hans Popa utajiandaa, Spiderman vivyo hivyo. No cheating, no winning. Tumeziangalia picha kwa makini. Hilo ni zoezi la kwanza la chemsha bongo. Suli, mpe Rio kitambaa, kifunge machoni. Kabla hujakifunga machoni, angalia kwa mara nyingine. Wale ambao wanatarajiwa na wao kuingia baada ya Rio wakae upande au nyuma ya Rio. Spider sijamuona, safi. Rio, umeangalia picha kwa makini?
Naam, Uncle Bingwa. Ndio.
Funga kitambaa chako. Nataka uguse picha ya Lady Nana. Sante, fungua kitambaa chako. Zoezi tutalirudia tena Rio. Naomba usishike kuhesabu. Rio,
Naam, Uncle Bingwa.
toa kitambaa chako tena. Angalia picha kwa makini. Funika kitambaa chako.
Sogea mbele tena. Funua ili ukae vizuri. Katikati. Utagusa kwa mara moja tu nitakapokuambia jina la mshiriki. Funika. Mguse. Nyoosha mkono wako wa kushoto juu. Utazunguka upande wa kushoto, urudi hapo ulipotoka. Zunguka tu duara. Zunguka hapo. Mguse Led Nana. Asante. Funua kitambaa chako, alafu tuambie umemgusa nani.
Nimemgusa Lizi.
Haya, asante. Kaa pembeni. Mpe anayefuata kitambaa. Max Special. Kagua picha zako kwanza. Weka mahesabu yako vizuri. Kumbuka wote wanaofanya zoezi hilo ni wale ambao wapo kwenye kutikavu. Kwa hiyo ukipata unajiongezea alama 10. Max, ukiwa tayari nipe ishara ya dole kwamba uko tayari. Kidole gumba. Asante. Nyosha mkono wa kulia juu. Pana Max. Zigi, niwekee kitambaa chake vizuri. Bingwa ionekane. Mkono mmoja tu juu wa kulia. Zunguka upande wa mkono ulipo. Zunguka, zunguka, inatosha. Naomba umguse Max Special alipo. Asante. Ushafika, ushagusa. Toa kitambaa machoni. Hujagusa bado. Haya, twende. Asante. Toa kitambaa. Huyo ndo Max Special. Mtaje jina ulomgusa ili tumjue Max Special ni nani. Nadhani mmenielewa umuhimu wa hilo zoezi. Nitatoa sababu mbili ya kufanya huu mchezo wa changamsha bongo. Mkali wenu, kagua vizuri picha zako. Piga mahesabu yako vizuri. Asante. Mkono wa kushoto juu. Zunguka nyuzi 360. Asante. Hapo hapo. Nasra Note. Tayari eh? Fungua kitambaa chako hapo ulipogusa.
Pumbavu.
Nasa.
Asante. Asante kwa kumgeuza Chatu kuwa Nasra.
Kutoka jinga hii.
Hans Popa.
Naam, Uncle B.
Hans Popa, fungua kitambaa chako hapo hapo.
Naam.
Maji uliokuwa unamhudumia Sabrina yameisha. Sasa muangalie Sabrina yuko wapi kwenye hizo picha. Nimekupa ruksa hiyo.
Sawa, nishamuona.
Funga kitambaa chako, zunguka nyuzi 90. Yaani maana yake utazunguka nusu kwa upia kupitia upande wako wa kulia. Rudi 90 tena. Zunguka 360 kupitia upande wako wa kushoto. Gusa Tana alipo.
Tayari Uncle B.
Zoezi langu umelichiti, sijasema uguse kwa kuhesabu. Weka mkono mara moja. Toa mkono hapo. Tunarudia zoezi. Hapo hapo ulipo, mguse Sabrina. Si ulimwangalia mara ya kwanza, mguse Sabrina. Usishike ukuta kuhesabu. Haya, muangalie Sabrina. Spiderman,
Rudi nyuma tena, nyuma kidogo.
kagua picha zako zote vizuri. Sheria ya mchezo huu, naomba tusiguse picha kwa kugusa kwa kuhesabu. Kiweka mkono ndo hapo hapo. Mwangalie Bestina alipo. Muona Bestina alipo? Umemwona mkali wenu alipo? Tuko tayari? Funga macho yako. Ziggy. Muonyeshe Ziggy iko wapi, tuonyeshe. Muda sio rafiki.
Asante. Rio, una swali?
Sina swali, na pinga kidogo, na pingamizi kwa sababu aliweka viatu viwili kupima hiyo mapimo yake alivyokuwa anafanya.
Ndio.
Kwa alikuwa anatafuta kiatu alipokiweka, baada ya kukiweka alafu afanye maamuzi yake. Kwa hiyo I call it cheating.
Sawa. Washiriki wengine kweli amecheat? Ndio au hapana? Spider?
Mimi binafsi siiti cheating bali naita ni matumizi ya hesabu, na kwa sababu nilicalculate distance ya nikijichanua hivi na yes, kwenye kujitanua hivi pamoja na size ya picha zote za washiriki.
Ukijitanua. Sawa, fungua macho yako. Umejiongezea alama 10. Kabla hujaondoka, niambie neno moja tu, umejifunza nini?
Nilikuwa najifunza kutokana na washiriki wenzangu na jinsi wanavyofanya hili zoezi kwamba kila kitu ni mahesabu, na mimi niliamua kutumia hesabu kwa kuangalia hizi picha zilivyo na kujipima mimi mwenyewe. Kwa hiyo kwenye kila kitu ambacho unataka kukifanya, kwanza judge, alafu find a way ya kulifanya. Sio tu kama wenzangu walivyokuja kwa kutumia tu hisia. Ndio sometimes unaweza ukapatia, lakini ukienda kimahesabu, kwa sababu hesabu haidanganyi. 2 jumlisha 2 ni 4. Uende Kenya, uende Marekani, hata tukienda mbinguni huko Mungu akuuliza 2 jumlisha 2 jibu ni 4.